J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unahitaji tangazo la biashara yako au tukio lako? Karibu kwetu AD Promotion. Tunatengeneza matangazo ya makampuni mbalimbali na watu binafsi kwa gharama nafuu sana.
Ya, mimi niko vizuri, niko bomba sitiki kweli kweli. Nipo kama dege la jeshi namna tunadeba deba, tunaendo endo, tunapepea kama kumbe kumbe. Si kwa kujidai. Watoto wa Mudi washaenda kulala, sasa hivi ni show za watu wazima. Toka lini mtoto akakesha jana? Leo haiwezekani. Lakini unavyotuona sisi tunapiga goma leo, tunatambulisha tupu za wachezaji, tunakesha mpaka kesho. Yaani ukisikia kwamba hatuboi hatupoi, basi ndio hii hapa. Eh bwana, 2024 25 hii ni hatari kaka. Pira unakwenda kuliangusha mimi 2024 25. Naona ligi kuu mapema, FA mapema, ngao ya jamii mapema, klabu bingwa na mnakwenda kubeba. Nakwambia tuko vizuri. Kwanza mimi ni mbingwa ligi kuu, FA, Toyota Cup, sijui kombe la Safari Lager. Sasa ngao ya jamii nataka nikaitetee siku ya Alhamisi. Tunakumbuka ngao ya jamii mtoto wa Mudi alichukua kicha kubanga cha kubanga mkoani wapi? Mkoani Tanga kule. Na magoli yao ya maisha kombolela Butoa kwa wenzio. Sasa nakwenda kuanza kuitetea ngao ya jamii siku ya Alhamisi. Yaani kushinda Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi mtoto wa Mudi huyu hapa. Na zile under 20 zao zile marastamani na marasta sio wanataka kufungua bendi ya lege wale, lakini sasa okay, wacha wafungue bendi, wafungue nini, ila mtoto wa Mudi siku ya Alhamisi si umanda. Mtoto wa Mudi nitamdunda, nitamuamba, nitampiga, nitamkunyuga, yani ni hatari. Si tuko vizuri, squad inayokwenda kushusha humo ndani ni hatari tupu. Kwa hiyo tuambie watoto wa Mudi kelele zao mwisho Benjamin Mkapa juzi jana. Siku ya Jumaa, kuanzia leo Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, mtoto wa Mudi tunakwenda kumfunga mdomo. Pale sijaona mchezaji hata mmoja wa kunitisha mimi. Wanaposema eti sisi tumesajili wazee, wao na vijana. Sawa, okay, tunakubaliana nao. Hivi kati ya mzee na kijana, wewe ushawahi kuona mtoto anamlea baba? Baba mlea mtoto. Sasa lile toto langu nishalilea. Mimi nimezaliwa 1935, yeye 36. Nani mtoto nani mkubwa hapo? Kwa hiyo tuambie watoto wa Mudi, sisi ndio wakulungwa katika nchi hii. Sasa tuambie siku ya Alhamisi, niwaambie wananchi wote walivyofanya hamasa ya kununua tiketi. Na hii karibu siku mbili kabla ya wiki ya mwananchi. Zilikuwa bado siku mbili ama tatu. Walikuwa wanatusema, wanasema tiketi za Yanga zimedoda. Lakini tunaona baada ya siku mbili uwanja full house. Watoto wa Mudi kuujaza uwanja Benjamin Mkapa wametumia wiki mbili, lakini sisi tumetumia siku mbili. Wao wiki mbili, sisi siku mbili. Unaona tofauti huo? Kwa hiyo tuambie watoto wa Mudi, siku Alhamisi unaambia ule mtoto anakuja kumuonyesha kwanza pira la kimataifa linapigwaje pigwaje, kwa sababu nyewe wenyewe mashahidi. Mechi niliyocheza South Africa ule, mechi zote zilikuwa mbashara zinaonekana. Mtoto wa Mudi tangia ameenda Misri kule, mechi gani ilikuwa live? Hata ukienda siku anacheza, hata ukienda kwenye mtandao wa Facebook mechi zao uzione. Kwa hiyo sasa tumekuja kuliona pira lao bovu lile. 45 za mwanzo mpaka anakwenda mapumziko hawajapiga shoot off target hata moja. Sasa kuna timu humo. Kipindi cha pili baada ya kuona hali mbaya, ulimi umemtoka kama ndara, ndio mwisho siku anakuja kununua ile timu, mwisho siku anakuja kushinda vigoli vile. Lakini tunasema okay, sasa anakwenda kukutana na wananchi wasionunulika. Lini? Alhamisi. Mlete mtoto wa Mudi. Wana Yanga, nunueni tiketi kwa wingi, na tunajipongeza kwa hili tulilofanya leo. La siku mbili umejaza uwanja. Kwa sasa kuelekea Alhamisi, tiketi zishaanza kuuzwa. Kata tiketi yako mapema kuanzia leo, kesho. Kaa nayo. Siku Alhamisi tukija hapa tunajaza uwanja, tunakadiria sehemu ya kwenda kukaa kwamba kaeni pale, na nina imani siku Alhamisi watoto wa Mudi hawaleti, hawaji mashabiki wote. Walikuja jana kwa sababu ni sherehe sherehe tu, ila kwenye mechi ya kiume ya nusu fainali ya dakika 90 au 120 mtoto wa Mudi aleti timu. Kama uamini njoo Alhamisi uone anavyomgoja.
Neno la mwisho unawaambiaje wananchi? Tunaona mmejitokeza kwa wingi, polisi wanafanya kazi yao kuweza kutuliza ghasia.
Kwanza niwashukuru sana wananchi kwa kujitokeza kwa wingi. Timu inapocheza waonyesha ushirikiano kama huu wa kujaza uwanja, kununua tiketi kwa wingi. Timu inategemea mapato sehemu mbili ama tatu. Moja, kuja uwanjani umechangia klabu. Mbili, kujisajili kuwa mwanachama. Tatu, kununua jezi za Yanga za Golden Nifu unaichangia klabu. Kwa hiyo niwashukuru sana wananchi walioweza kuja, na ambaye labda akakosa tiketi, na mshauri ushauri wangu wa bure kwamba tiketi zimeshaanza kuuzwa kuelekea siku ya Alhamisi. Naomba anunue tiketi kwa wingi ili tuje tuwaonyeshe kwamba watoto wa Mudi wale pale wapo 10 tu, ila huku kwetu sisi tuonekane ni tups kwamba tunaweza tukaona tumejaa sana.
Tuigeuze iwe kama wiki ya mwananchi. Kwanza niwapongeza sana mashabiki wa Yanga na tunajipongeza kwa kazi ambayo wameifanya. Siku mbili uwanja umekuwa kuwa full house. Kwa hata siku ya Alhamisi wanunue tiketi kwa wingi, tuje kwa wingi, watoto wa Mudi akija wakuta tumejaa, tuwakadirie sehemu ya kukaa. Hii ndiyo Yanga. Hatuwezi kuishi kama kambale, baba ndevu, mtoto ndevu, haiwezekani. Mtoto lazima ajitenge. Yaani mimi mamba, ye kenge, aje aungane kwenye msafara huo. Sasa tuwaambia watoto wa Mudi wamefulia. Oh. Tuko vizuri, pila Gamondi, pila jantena kudadadeki zake. Mwambie aje Alhamisi nije nimwambe mimi.
Je, unahitaji tangazo la biashara yako au tukio lako? Karibu kwetu AD Promotion. Tunatengeneza matangazo ya makampuni mbalimbali na watu binafsi kwa gharama nafuu sana. Karibu kupata matangazo ya audio, video na matangazo ya picha pamoja na huduma ya MC kwenye matukio mbalimbali, mfano harusi, birthday party, kipaimara na kadhalika. Tunapatikana Kigamboni Mikwambe Maliasili, Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719178740. AD Promotion, ubora wa kazi yako ni wajibu wetu.